Aisha anasema wallahi, niliposikia taarifa hiyo, wallahi alitamani afariki siku ile, alitamani ardhi ipasuke aingie ndani yake. Walima la, na kwa sababu gani asijisikie vibaya? Wa hiya tahira atharu min mai samaa, wakati Aisha ni msafi, Aisha ni msafi na mtukufu kuliko maji ya mvua.
Na umakini ambao unaonekana kabla hata muhadhara hujaanza. Kwa kweli tulitoka Dar es Salaam tarehe 3 mwezi huu tukaelekea mkoa wa Manyara. Katika mkoa wa Manyara tulikuwa Babati pale mjini, lakini tuliweza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutembelea vijiji kama vitatu hivi: Galapo, Bonga na Riloda au Liroda nadhani, ima ianze ra au L. Kwa hiyo huku kote tulikwenda si kwa ajili, napenda kuyarudia maneno haya, si kwa ajili ya kutafuta ni wapi pana udongo mzuri au pana ardhi nzuri ambayo inaweza kupatikana madini, la wallah, wala si kwa ajili ya kutafuta ni wapi pana ardhi nzuri ambayo unaweza ukapanda mimea au mazao yakakubali, la wallahi. Au sio kwa ajili ya kwenda kutafuta ni wapi pana mwanamke mzuri anayevutia machoni ili tupate kuoa, la wallahi. Tulikwenda kwa ajili ya kutimiza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema, fikisha ujumbe japo aya hii moja. Na wallahi tumekwenda kijijini, hali za vijijini ni taabani sana watukufu Waislamu. Sisi tunakaa mjini tunalumbana Waislamu kwa Waislamu, lakini vijijini hali zao ni taabani, hasa kina mama hali zao ni duni. Wanaume wanawafanya wake zao kama vile wafanyakazi au maksai. Sijui nikisema maksai mnafahamu, yule ng'ombe ambaye anatumiwa kwa ajili ya kulima. Imefikia mwanamke mmoja aliuliza swali, mimi machozi alinitoka, kwamba shekhe, kwa yale tunayofanyiwa na waume zetu tunaweza na sisi tukaandika talaka kwamba wewe mwanaume nimekuchoka? Fikiria ndugu Muislamu, inafikia hali hii. Ni hali ambayo haipasi sisi kama madai kukaa mjini tu, ila ni muhimu kwenda vijijini, na ukienda vijijini basi utasoma mambo mengi. Lakini nitumie muda mchache kuutambulisha msafara wetu huu, kwa sababu Jumaa kama Jumaa inavyofahamika hatukuweza kutambulisha msafara huu. Tunaye al-akhi Zaki ambaye ndugu yetu mpenda khairi mwenzetu, na tuko naye darsa katika darsa ya Sheikh Abdul Qadir kule, yani mwanafunzi mwenzetu tunasoma naye. Na yeye huwa akisikia kwamba tunakwenda kufanya da'wa mikoani au nje anatamani kwenda. Kwa hiyo naye amesema tufuatane, tumefuatana naye inshallah. Zaki, simama inshallah, salimu ala jamaa.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Salam. Tunaye japo Kiswahili chake kidogo sio kizuri, bado Kiswahili hawezi vizuri. Lakini vile vile tunaye al-akhi Khalid, watu wamempa lakab ya Khalid bin Walid kutokana na kupenda kwake dini, kuacha shughuli zake. Ni mtu ambaye sisi wenyewe tunastaajabu, ana shughuli nyingi, tunafahamu kama ana shughuli nyingi mpaka za kiserikali, lakini ameacha shughuli yake, ameacha shughuli zake, ameacha jamaa zake, ameacha kazi zake, ameacha kila jambo lake, na tumekuja naye, ametuleta. Mara nyingi tunakuwa naye katika misafara mbalimbali. Inshallah Khalid, simama wasalimie Waislamu. Khalid aina huwa? Nadhani yuko nje inshallah. Lakini vile vile tunaye cameraman wetu hapa Umar Bakari Almasi, ambaye nadhani kamera CD nyingi, DVD, VHS, audio mnazozisikia na kuzitazama nyingi utakuta imeandikwa chini production by Omar Bakari Almasi. Basi alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi kazi zake zote anazozifanya amezifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia. Basi naye tumekuja naye, amejitolea muda wake naye, na wallahi hatumlipi hata shilingi, wala sisi hatuchukui hata shilingi katika CD hizi. Hizi yote ni kutafuta ili Waislamu waweze kupata ujumbe. Naye ningemwomba asalimie Waislamu.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Ujio wetu kama nilivyosema, tumepita sehemu nyingi na kesho tunaelekea inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunataka tuondoke leo usiku, lakini Waislamu akiwemo na Imam Hanbali kwamba wanatung'ang'ania sana, kwa nini mnaondoka usiku kama mmekimbizwa?
Tulikuwa tunataka tuondoke leo, lakini inshallah tumefanya shura tukakubaliana kwamba tutaondoka kesho, kwa sababu mida ya saa 4 kesho tuna muhadhara KCMC katika chuo cha wauguzi pale hospitali ile. Tunakutana na wale wanaohitimu ambao wanachukua shahada za udoktor. Kwa hiyo tunakutana nao pale, tutafanya nao muhadhara, wametualika. Lakini sio hivyo tu, wakati wa alasiri tutakuwa katika msikiti mkubwa kabisa, msikiti wa Riadha, tutafanya muhadhara pale, na kesho kutwa tutakuwa Kifaru wakati wa Maghrib. Nadhani matangazo mnasikia katika Radio Iman. Baada ya hapo Jumatatu tutakuwa ni wenye kurejea inshallah jijini Dar es Salaam. Watukufu Waislamu, kama alivyosema Imam Hanbali hapa kwamba mimi sina haja ya kujitambulisha ni Mchaga, lakini watu mara nyingi akitajwa Mchaga kila mtu akili yake inakimbilia benki, hela, ama sivyo? Yaani Mchaga mwizi ndo akili. Manake kuna taarifu za kabail kwamba kuna kabila fulani ukitaja, kwa mfano ukitaja Dar es Salaam, ukitaja Mpare, mtu akili yake inaenda bakhili, sawa si sawa? Ukitaja kabila ya kule Kagera kule, kuna mtu akili yake inaenda, nadhani mnajua, siwezi kuongea hilo. Sasa ukitaja Mchaga mtu huyu shehe tapeli. Sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kuna wengine na anaokoa hata huku, nadhani huku wapi Manyara kuna Shelema, au sio? Na si Mchaga. Ndio hivyo. Kwa hiyo ningechukua fursa hii kusema na mimi nipo inshallah, tuombeane dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ambalo tunalifanya liwe ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningechukua nafasi hii kumkaribisha Sheikh Nuruddin ahudhurishe mada yake inshallah. Na kama alivyosema Imam Hanbal, wakati wa maswali basi tuweke maswali ndani ya mada inshallah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. في هذه الليلة المباركة إن شاء الله سأنتقل بحضراتكم من هنا إلى البلاغ القرآني الكريم.
Sanaduru fi bustanin min basatini alqurani alkarim. Katika usiku huu wa leo biidhni almaula tutatoka hapa tulipo, tutakwenda kutembelea Qur'ani tukufu. Sote tutakwenda na tutaingia ndani ya bustani miongoni mwa mabustani ya Qur'ani, likai naqtifa hunaka thamarat, ili tuweze mimi na wewe kuchuma baadhi ya matunda yanayotokana na Qur'ani Karim. Sanatakallamu insha Allahu ta'ala an hadithati al-ifki. Maudhui yetu insha Allah tutazungumzia hadithatul ifki, tukio la kusingiziwa na kuzushiwa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha. Na ukitaka kupata akhbari hizi, Qur'ani ya kutosha ndugu Muislamu. Allah anatuambia fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kupitia katika Qur'ani, wakumbushe wote watakaoogopa adhabu za Allah. Bali katika suratu Al-Ankabut anaweka wazi kabisa dai yoyote asiyekuwa na Qur'ani katika kifua chake, hakika ya da'wa zake ni pungufu. Pale aliposema bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Tukiingia katika tukio moja kwa moja, aya ya 11 hadi 20 katika suratu An-Nur. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Naam, Qur'anun yutla ila yaumiddin, ni Qur'ani ambayo imeteremka tokea zama za Mtume Muhammad, inasomwa, itaendelea kusomwa mpaka kiyama itakaposimama. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Aisha mwenyewe anaelezea yale yaliyomkuta. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapenda kutoka safari na wake zake katika mahama yoyote, alikuwa anapenda kupiga kura katika kuchagua wake zake. Moja ya safari za Bwana Mtume, kura inamdondokea Bibi Aisha As-Siddiqa bintu As-Siddiq, Al-Habibatu bintu Al-Habib.
Bwana Mtume akamchukua Aisha katika safari yake ile. Taban siwezi kuelezea herufi baada ya herufi, bali nitaelezea kwa mukhtasar na kwa maana ili ipate kueleweka. Katika safari zao ilifika sehemu kila moja akataka kukidhi haja zake. Wakati wa kurudi, Bibi Aisha bahati mbaya alikuwa ana mkufu au cheni au chenye kufanana na hilo, akawa ameidondosha pale porini. Alipokuwa anarudi sasa, anakumbuka, nafsi yake ikamtuma, unaweza ukaenda dakika moja na ukaipata tu. Katika kufika huko ikabidi aanze kugombana na mchanga, aanze kupakua mkufu uliompotea. Ngamia zama hizo walikuwa wakijengewa hema, aliyokuwa ndani ya ngamia haonekani, hasa an-nisaa. Watu wakadhani kila mmoja karudi, ngamia zikaanza kuondoka na msafara, na ngamia wa Bibi Aisha akaungana na ngamia wenzake, hatimaye yake. Kuna sahaba mtukufu kabisa anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Katika kadhia nzima Bwana Mtume amemsifu ya kuwa ni mtu mwema na hajawahi kuhisi ubaya dhidi yake. Bibi Aisha alipopata mzigo wake anakuja na ameachwa, ilibidi afanye subira na amtake Allah msaada, na akakaa porini peke yake. Hadithatul ifki imetokea baada ya hijabu kushariishwa. Mke wa Bwana Mtume akawa amevaa jalbab kuanzia juu mpaka chini, haonekani popote. Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami alipofika pale, tabaan Bwana Mtume alimwacha kuwa nyuma ili awe mtu mwenye kuraqib, mwenye kufuatilia msafara wa mbele kama kuna chochote kimedondoshwa au kuna lolote la dharura. Alipofika pale, alipomkuta Bibi Aisha alimjua, kwa sababu kabla ya hijabu kushariishwa alikuwa anamuona na anamjua. Wallahi hakutamka neno lolote isipokuwa tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba mama yangu Aisha ameachwa, na akahisi kwamba ni msiba na akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ma kallamahu wala kallamathu, hakumsemesha wala Aisha hakumsemesha yule bwana. Alichofanya ni kuminamisha ngamia na Bibi Aisha kupanda katika ngamia hiyo. Wanaondoka hawasemeshani. Lakini msafara wa mwanzo ulipofika Madina, kabirul munafiqin wa ra'su nifaqi fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Ubay ibn Salul alayhi min Allahi ma yastahiq. Kubwa la wanafiki akapata point ya kumhuzunisha Bwana Mtume na kumtikisa. Taban Mtume alitikisika kiasi, ikabidi aeneze habari katika mji wa Madina ya kuwa ngamia ya Aisha hakuonekana ndani yake, ilikuja tupu. Na hatimaye Aisha alipanga mpango wa maasi na yule Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Ni uongo na uzushi ambao kwa haraka haraka, kwa picha inavyoonekana, unaweza ukasema kwa nini alibaki? Kama alirudia kuchukua mkufu au cheni, kwa nini hakumwambia Mtume subirini, nimedondosha kitu? Na hii ni ibtila min Allahi jalla fi ulah, ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume na familia yake na umma mzima wa Mtume. Lakini cha ajabu, Habari zilipoanza kuenea, ndugu Muislam, mpaka Bwana Mtume akawa hajui ukweli uko wapi. Aisha baada ya safari ile, uchovu wa safari na kubadilisha hali ya hewa, aliugua takriban mwezi mzima anaumwa. Anasema ghaira anni la a'rifu al-lutfa fi wajhi an-nabiy kama kuntu a'rifuhu min qabl. Katika maajabu, Bwana Mtume alikuwa akiniendekeza, akinipa maneno matamu na mazuri. Acha kuumwa, kabla hata ya kuumwa, lakini mimi naumwa, kila akija ananiambia kaifatikum, yani kama kaifa halukum, vipi hali. Basi hasemi chochote, Mtume ananyamaza, amechanganyikiwa Mtume, hishma ya familia yake imetiwa dosari. Na mtihani wa pili aliyoupata, wahyi ikawa imechelewa kupita kiasi kuja kumwekea Mtume ukweli uko wazi, uko wapi. Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kushusha aya 10 zilizomtakasa bibi huyu, aya za kihistoria kabisa, alqadhiya ma kanat basita inma kanat qadhiya adhima. Qadhiya haikuwa ndogo ndugu Muislam, ilikuwa ni nzito. Hatta tadakhala fiha rafi'u samai bila amad, ikulu ya mbingu ya saba iliingilia katika tukio hilo kuonyesha kwamba si tukio dogo hata kidogo. Habari zikaenezwa. Aisha hajui Mtume kwa nini hampi maneno mazuri. Tabassam ya Mtume haionekani, lutfu ya Mtume haionekani. Mke wa Bwana Mtume anaugua mwezi mzima, Madina nzima Mtume amechafuliwa na familia yake. Kilichotokea, Aisha akatoka siku moja katika maeneo, katika vioo vyao vya kujisaidia mbali na nyumba zao, akatoka na Ummu Mastah na mwingine. Bwana Mtume akampa ruhusa, nenda, toka na hawa katika safari hii. Ni safari ya kwenda na kurudi. Wakati wako njiani, mwanamke mmoja akaropoka, Ummu Mastah au Mustah, akasema taisa Mustah, mtoto wake huyo ameangamia huyu mwanangu Mustah. Aisha akastuka akasema, atasubina rajulan shahida badran, vipi wewe unamtukana Mustah mtoto wako? Ni mwanaume aliyoshiriki katika vita vya Badri. Fikiria, Aisha anamtetea Muislamu mwenzie. Kwa sababu gani? Mama yake kamsema mwanangu aangamie, anamwambia haram aleki, usimtukane, usimwombee dua mbaya. Mustah ni mtoto mtukufu, ameshiriki vita vya Badri. Kumbe hajui Mustah ni katika wale walioeneza uzushi huo katika Madina nzima. Ndipo mama Mustah anamwambia Aisha, awama sami'ti ma qal, inaonekana hujasikia wewe yaliyotokea. Akaanza kumpa habari Abdullah ibn Ubay ibn Salul na Mustah na wengine. Iko riwaya inasema mpaka msomaji wa mashairi Thabit Hassanu ibn Thabit na yeye alishiriki. Aisha anasema wallahi, niliposikia taarifa hiyo, wallahi alitamani afariki siku ile, alitamani ardhi ipasuke aingie ndani yake. Walima la, na kwa sababu gani asijisikie vibaya? Wa hiya tahira atharu min ma'i samaa. Wakati Aisha ni msafi, Aisha ni msafi na mtukufu kuliko maji ya mvua. Anarudi kwa Bwana Mtume, ndipo anajua sasa, ndio maana Bwana Mtume alikuwa hanifurahii, ndio maana mume wangu alikuwa haniliwazi katika ugonjwa wangu. Anakwenda mpaka kwa Mtume, anamwambia nipe ruhusa nikapumzike kwa wazee wangu. Angalia, Mtume haiko tayari kuachana na Aisha saa moja, anampa ruhusa. Anaona ndio wafueni kuachana naye, aende kwa nani? Kwa baba yake na mama yake. Mpaka Bwana Mtume anaumiza akili, Watu walimkosesha raha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aisha anafika kwa Abu Bakar na Ummu Ruman mama yake, anamwambia, hivi ni kweli kuna habari hizi zimeenea katika mji wa Mtume? Hivi ni kweli baba yangu Abu Bakar umesikia? Hivi ni kweli mama yangu umesikia? Wazee hawana la kusema, wazee wenyewe wameingia dosari. Mtoto wao mke wa Mtume katuhumiwa, kama ni kweli wataweka wapi sura zao? Ilifika sehemu, ndugu Waislam, bwana Mtume alimuita Ali ibn Abi Talib na Usama ibn Zaid, yastashiruhuma fi firaqi ahli, anawataka ushauri, nipeni ushauri, mimi nimechanganyikiwa, Mtume wa Mungu, nikae naye mwanamke au nimwache? Naona habari imekuwa ni nzito katika Madina hii. Usama hakuna alichokisema zaidi ya kumsifu Aisha na kusema ma alimna fiha illa khaira, wallahi binafsi tokea nimemtambua mke wako sijaona kwake isipokuwa kheri tu. Lakini Ali akaona Mtume sasa anaweza akarudi nyuma katika masala mbalimbali ya kidini kwa jambo hili tu. Akamwambia Mtume wa Mungu, wanawake wako wengi na umepewa nafasi wewe, kama vipi bora umwache uoe mke mwingine. Kwa lugha ya sasa asikuumize akili. Habari zikaenea na kuenea, ndugu Waislamu. Aisha anasema tokea amesikia, wallahi alikuwa halali ni kulia tu usiku na mchana, hali ya kuwa anajua yeye ni baria, hakuhusika hata kwa bahati mbaya katika tukio hilo. Siku zikaenda, habari zikaenea, Mtume akakosa raha. Baada ya muda mrefu, bwana Mtume anagonga hodi katika nyumba ya Abu Bakar, anawatembelea wakwe zake na mke wake Aisha. Alipofika anatoa nasaha zifuatazo kwa Aisha. Anasema, ya Aisha, laqad sami'tu fiki kadha wa kadha. Ewe Aisha. Kabla ya Mtume kwenda kwa Aisha kumwambia chochote, alipanda mimbarini bwana Mtume kwa ajili ya kutetea familia yake. Ya ma'shara almuslimin, enyi Waislam, man ya'dhiruni fi rajulin, ni nani yuko tayari kuninusuru mimi juu ya wale walioeneza taarifa mbaya dhidi ya familia yangu? Wallahi hakuna ninachokifahamu juu ya familia yangu isipokuwa kheri tu. Mpaka masahaba upande wa Aus wanasimama wanasema, Mtume, sisi Aus tuko na wewe, tukijua tu ni nani aliyoanzisha na kusambaza na akatunga, hakika tutamkata shingo lake, kama atakuwa katika kabila yetu, kama atakuwa katika kabila ya wenzetu, basi utatuambia wewe tumfanye nini. Wanasimama upande wa pili, ikatokea ugomvi baina Aus na Khazraj, suu tafahum baina sahaba, wan-nabiy sallallahu alayhi wasallama ma zala waqifan ala minbarihi sharif. Wakati Mtume bado amesimama katika mimbari yake tukufu mpaka akawanyamazisha. Ndugu Waislam, Mtume alipokwenda sasa kwa Aisha, anasema nimesikia kadha na kadha juu yako, ikiwa kuna dhambi yoyote umeitenda, mtake Allah msamaha, leta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hujahusika, Allah atakutakasa na ataleta ushahidi namna gani ulivyotakasika na hilo. Aisha anasema wallahi sina cha kusema zaidi ya kulia, mpaka sauti ya kulia ikatawala mimi, machozi au mlio ule umetawala, sina uwezo wa kusema chochote. Mwisho anasema amepata nguvu, anawaambia sikilizeni kwanza, Allah anajua mimi ni baria, sijahusika. Ikiwa nyinyi mshaamini hivyo, hata nikiwaambia ya kuwa mimi sihusiki hamtoniamini. Nikisema niwafurahishe, niseme nimehusika, Wakati Allah anajua sijahusika. Mwisho anasema sina cha kusema isipokuwa nini? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Naleta dua aliyoiomba, nasikitika kwa masikitiko aliyosikitika Nabiyullahi Yaqub, ya kuwa masikitiko yangu na huzuni yangu mimi nazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wakati huo kuna mwanamke wa Kiansari alinitembelea kabla ya Bwana Mtume kuingia, na yeye akaanza kulia aliponiona mimi ninalia. Ghafla, ndugu Muislam, Mtume hajaondoka katika nyumba yetu, akapatwa na hali ile kuteremkiwa na wahyi. Na Aisha anafahamu kwa sababu ni mume wake, anajua anapoteremkiwa na wahyi kitu gani kinamkuta Mtume. Anasema mpaka jasho zikaanza kumtoka Bwana Mtume. Lakini Aisha, kumbuka ya kuwa anasema alikuwa hafikirii hata kidogo ya kuwa Mwenyezi Mungu atamtakasa kupitia katika Qur'ani. Yeye alidhani Mtume ataletewa ndoto au njozi inayoonyesha mke wake hajahusika, ni uzushi wa wanafiki tu. Anasema mimi bado sijasoma Qur'ani kwa wingi, maziltu jariya, bado ni binti mdogo, niko nyuma katika dini na katika kila kitu. Sikudhani mtu kama mimi ingeteremshwa Qur'ani juu yangu. Qur'anun yutla ila qiyami saa, Qur'ani itakayosomwa mpaka kiyama itakaposimama. Baada ya mtume kupatwa na hali fulani ya kuteremkiwa na wahi, alipomaliza mtume ayat, aya 10, ndugu Muislam, zimeteremka. Bwana mtume anasema abshiri ya Aisha fa inna Allaha qad barraaki, habari njema, habari njema ewe Aisha, tayari Allah amekutakasa. Akaanza kusoma innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale waliokuja na uzushi huu mzito dhidi ya mke wa Bwana Mtume ni kundi katika nyinyi. La tahsabuhu sharran lakum, msidhani uzushi huo juu yenu ni shari kwenu. Kivipi? Tukio baya limemuumiza Bwana Mtume kichwa mwezi mzima, limepelekea Bwana Mtume hana ilaqa jayida baina yake na baina ya familia yake. Kwa nini iwe isiwe shari juu yetu? La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, bali ni kheri kwenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min alithmi, kila mmoja katika waliosambaza habari hizo amechuma kiasi chake katika madhambi. Walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim, na yule aliyobeba tukio zima, kiongozi wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul, hakika atapata adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Laula idh sami'tumuhu, lau mngelisikia, dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, namna gani waumini wa kiume na wa kike wakati huo walipodhania katika nafsi zao kheri. Waqalu hadha ifkun mubin, na wakasema hakika huu ni uzushi ulio wazi kabisa. Laula yatu alayhi biarba'ati shuhada, Qur'ani inasema kama wana ushahidi waje na mashahidi wanne. Faidh lam yatu bishuhadai faulaika inda Allahi humul kadhibun, kama hawakuja na mashahidi hawa, hakika hao ndio waongo wakubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayati zikaanza kuteremka, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuh, na lau isingelikuwa fadhila za Allah na rehma zake juu yenu, lamassakum fima afadhtum fihi adhabun alim, mngepatwa na adhabu nzito kabisa kwa kile kitendo cha kuchangia na nyinyi kudumbukia katika kueneza uzushi huo dhidi ya mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislam, kwa nini Aisha Mbingu iliingilia juu ya tukio hilo, kwa sababu Aisha ni kipenzi cha Mtume Muhammad. Fi lhadithi sahih hinama suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ayi nnasi ahabbu ilayhi faqala Aisha. Alipoulizwa Bwana Mtume, watu wote hawa nani unayompenda? Akasema Bibi Aisha, mke wangu Aisha. Akaambiwa hatukusudii wanawake, ni wanaume. Akasema abuha, kama mnakusudia upande wa wanaume basi ni baba yake Abubakar. Aisha ndiyo ambaye kabla ya kuolewa na Bwana Mtume, ata Jibrilu alayhi salamu bisuratiha ila nabiyi marrataini wa qala lahu tazawwajha fa innaha zawjatuka fi dunya wal akhirah. Kabla ya Bwana Mtume kumuoa Bibi Aisha, sisi Waislamu wa zama hizi wazungu, kabla ya kumwona bibi harusi huletewa picha, unaangalia picha yake, unamtathmini. Lakini Jibril analeta picha ya Aisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mbili, anamwambia huyo ndo mke bwana, ni mke wako wa duniani hadi akhera, muoe. Aisha ndiyo mwanamke ambaye Jibril anateremka anamwambia Bwana Mtume anamwambia Aisha, niko na Jibril hapa. Jibrilu yuqri'uki salam, Jibril anakupa salamu nyingi, huyu hapa nimekaa naye. Ndugu Waislam, angalia kusingizia kulivyokuwa kuzito. Mmoja wa wasemaji anasema, anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunayya laqad dhuqtu almararati kulliha, nimeonja vichungu vyote vya dunia. Falam ara amarra min tuhmati albari, sijawahi kuona kitu kichungu kuliko kumsingizia mtu asiyehusika jambo ambalo hakuhusika nalo. Qur'ani inasema idh talaqawnahu bialsinatikum, na ndiyo tabia ya wanadamu wa zama hizi. Haraka kabisa mmekurupuka nyinyi na mkapokea uzushi ule kwa ndimi zenu. Wataquluna biafwahikum, mkasema mengi kupitia katika midomo yenu. Ma laisa lakum bihi ilmun, mambo ambayo hamuna ushahidi nayo, hamuna ilmu nayo. Watahsabunahu hayyinan, na mnadhania kwamba ni mambo madogo. Wa huwa inda Allahi adhim, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siyo jepesi, bali ni mambo mazito kabisa. Wangapi katika sisi ulimi unatusumbua? Walidhalika jaa fi lhadithi sahih lama suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara faqala alfamu walfarju. Alipoulizwa Bwana Mtume kitu gani kitawapeleka watu motoni kwa wingi, akasema ulimi na utupu. Naam, leo wako katika sisi masha Allah wameepukana na uzinzi, alhamdulillah, wanajihifadhi na kuhifadhi tupu zao, lakini ulimi unatupelekesha wengi wetu. Anasema mmoja katika wanawachuoni wa Kiislamu, al-lisanu khatir wa akhtar min kulli shay, ni hatari na ni hatari kuliko kitu. Wadalilu ala dhalika kama jaa fi Jami' Tirmidhi, na dalili ya kuonyesha ulimi ni hatari kama ilivyokuja katika Jami' ya Imamu Tirmidhi, inna al-a'dha'a tukallimu al-lisan fi kulli sabah, viungo vya mwanadamu kila siku asubuhi vinamsemesha ulimi. Ittaqillaha ya lisanu, ittaqillaha fina ya lisanu, fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Mkono, pua, masikio, macho, miguu, viungo vyote kwa ujumla vinatoa nasaha kila siku asubuhi kuisemesha ulimi kwa kusema Mwogope Allah ewe ulimi, sisi tuko na wewe, hatuwezi kuachana na wewe. Ukinyooka wewe na sisi tutanyooka, ukipinda wewe na sisi tutapinda. Na ndio maana siku ya Kiyama Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo hii tunapiga midomo mihuri, hawatosema hawa, kwa sababu ulimi ni mbishi, unaweza ukaleta ubishi na uzushi hadi mbele ya mahkamatul ilahiyatil adila. Watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ndugu Muislam, hadithatul ifki ma sababuha? Nini sababu kuu ya kuenea kwa uzushi huo? Al-lisan, ni ulimi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, halitotamkwa tamko lolote isipokuwa tayari malaika wa Allah wawili Raqib na Atid tayari wananukuu na kuandika. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi watukufu watakatifu, wanajua kila mnachokitenda. Walidhalika jaa fi alhadithi sahih, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Wangapi katika sisi ndimi zetu Waislamu wenzetu wameshindwa kupata usalama kutokana na ndimi zetu? Ala taarifuna haditha riba ayuha shabab? Hadithi ya riba hamuifahamu? Arriba 73 baban adnaha an yankaha arrajulu ummahu. Bwana Mtume anasema katika hadithi ya riba, riba ina milango 73, mlango mdogo kuliko milango yote, dhambi ndogo kuliko dhambi zote katika riba. Yani